Nani ambaye amekuwa akijiuliza ujumbe wa siku uko wapi? Nani ambaye amekuwa akijiuliza Shaabani Ladhi yuko wapi? Nani ambaye amekuwa akijiuliza Director Hamadi Sulemani amepotelea wapi? Mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, awali ya yote ni kusalimu kwa mamkizi aliyokuwa na kheri, ni kusalimu kwa mamkizi aliyokuwa na baraka, mamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikukaribishe, nikualike ndani ya ujumbe wa siku katika siku hii nyingine. Ninaye hapa katika ujumbe wa siku Imamu Umar atakwenda kutupatia ujumbe wa siku. Langu jina ni Shaaban Othmani, lakini nanitambua kama Shaabani Ladhi, mzee wa kudunda dunda. Imamu Umar, karibu katika ujumbe wa siku hii ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usishike, tuachie.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iachie tu, iachie. Nikukaribishe mpenzi, nikukaribishe Imamu Umar katika ujumbe wa siku. Nini umeandalia mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV? Usishike tena.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi wakafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Am nazala ala rasulihi laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha ukumbusho wa leo. Na leo insha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ameniwafiki mimi kutoa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichoniruzuku ili niweze kukumbusha yale ambayo waumini wa leo wanataka kusikiliza kupitia kipindi chetu. Na leo nitapenda kutoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam inayosema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mfano wa waumini fi tawaddihim, katika kuonana kwao huruma, watarahumihim, na kushikamana kwao au kuoneana kwao huruma, wataatufihim, na kusaidiana kwao, kamathali ljasadi lwahid, kama mfano wa mwili mmoja. Mfano wa mwili mmoja. Mtume akasema, akaendelea katika hadithi yake, idha shtaka minhu ghadab tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhumma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ikiwa kama kiungo kimoja kikipata madhara au kikiumwa, basi viungo vyote navyo vinashirikiana katika kukiponya kile kidonda au kuponya katika kile kiungo. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano wa waumini katika kuonana kwao huruma na kusaidiana kwao ni kama mfano mwili mmoja. Nadhani unajua mwili mmoja maana yake kwamba kuna viungo vingi ambavyo vinapatikana katika mwili. Lakini akatolea mfano pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni kama mfano wa taatufihim, na kuonana kwa huruma, kama thaljasadul wahid. Mfano mu'min anapopata tatizo, basi kuna wengine watamsaidia, kuna wengine watamwonea huruma. Ima maskini akiwa na tabu, mu'min akiwa na tabu, basi atajitokeza mu'min ambaye anayeweza kuliweza kulitatua hilo jambo katika ufanisi wake na kuweza kumnyanyua Muislamu mwenzake ama mu'min mwenzake. Ni kama mfano wa kidole au kidole kimoja au mwili mmoja, kwa jinsi ambavyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, mimi napenda kuwanasihi pamoja na kuihusia nafsi yangu, tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan sisi wote tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khairul kalami ma qalla wa dalla, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yatosha, yafaa kuwa ujumbe wa siku hii ya leo. Mimi na wewe tutatakiwa tuyafanyie kazi haya maneno. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV ambaye umetega macho yako kwa muda mchache kupata ujumbe huu wa siku hii ya leo. Nilikuwa naye Imamu Umar katika ujumbe wa siku ya leo. Director wangu na kameramani wangu ni Hamadi Suleimani. Langu jina ni Shaaban Othmani, lakini natambua kama Shaabani Ladhi, mzee wa kudunda dunda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Kisha Imamu.